Hello wanahabari kutokea Nyundo TV, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 16 mwezi wa 8 2019, mwana tukikuletea habari za kusikitisha zikiwa zinamhusu msanii kutokea kundi la The Mafik, mwana anaenda kwa jina la Mbalamwezi. Kuna taarifa ambazo zinasambaa kutokea jana usiku kwamba mmoja kati ya vijana ambao wameunda kundi la The Mafik, umeona, anaitwa Mbalamwezi amefariki dunia. Umeona. Hatukufanikiwa kupata kupiga story na mtu yoyote kutokea The Mafik kwa sababu msiba still ni mbishi, yani still ni mbichi kabisa. Umeona. Na wasanii ambao wameshakutanika tayari Temeke kule kwa kina Mbalamwezi akiwemo Shetta na wasanii wengine wawili waliobaki wa kundi la The Mafik, pia akiwepo Msafiri wa Kwetu Studio, umeona, na ndugu baadhi pale wameshindwa kutoa taarifa ambazo zimeweza kunyoosha taarifa za kifo cha Mbalamwezi, lakini wameweza kuthibitisha kundi la The Mafik kwamba msiba wa Mbalamwezi ni kweli Mbalamwezi amefariki dunia, lakini pia kifo chake kimesemekana kwamba ni kifo chenye utata kwa sababu ilisemekana kwamba ni ajali, lakini wanasema kwamba walimkuta akiwa uchi. Umeona, hizo ndo taarifa zilizotoka kwenye kundi la The Mafik. Umeona, lakini pia ndugu walisema kwamba hakuwa anaumwa kitu chochote. Umeona, Mbalamwezi alihama nyumbani na alikuwa anakaa mitaa ya Kinondoni, alikuwa anakaa na wasanii wenzake wa kundi la The Mafik. Umeona, mpaka hapo mauti alipomkuta, au sio? Lakini kama nikukumbushe kidogo, Mbalamwezi ni nani? Mbalamwezi ni kijana ambaye alikuwepo pia kwenye kundi la The Mafik na waliweza kuunda ile kufanya nyimbo ambayo iliweza kuwapatia umaarufu mkubwa kabisa. Nyimbo ilikuwa inaitwa Passenger. Umeona, nyimbo Passenger ya The Mafik. Umeona, walikuwa pia chini ya King Empire, umeona, ambako lebo hiyo ni ya King Solomon. Lakini pia walikuwepo na manager pale, kuna kina manager Kapasta na manager Chambuso, umeona, lakini pia alikuwepo mtu mzima Shetta pale, umeona. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo zinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zikiwa zinamhusisha Mbalamwezi. Umeona, tangu jana usiku wa saa 5 ndo hizo habari zilianza kuthibitika na kuanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia zilianza kusambaa kwenye status baadhi ya wasanii mbalimbali. Umeona status za wasanii kama kina Shetta na kina nani, umeona waliweza kumweka, umeona, na ndipo taarifa ambazo za kifo cha ndugu yetu Mbalamwezi ndipo zilikoanza kusambaa. Mbalamwezi tutamkumbuka kwa mambo mengi sana. Tutamkumbuka kwa sauti yake ambayo ilikuwa ni sauti fulani hivi ambayo haikuwahi kuweza kufanana na mtu mwingine yoyote. Mbalamwezi alikuwa na sauti fulani hivi ya peke yake, umeona, ambayo ametoka kipeke yake, hakuwahi kumwiga mtu yoyote sauti yake, hakuwahi kumwiga mtu yoyote mziki ambao anaufanya. Umeona, aliweza kujipatia umaarufu mkubwa kabisa, mbali na skendo ambazo zilikuwa zikimwandama. Mfano kama kuna skendo ambayo aliipata tarehe 15 Disemba mwaka 2018, umeona, skendo ambayo ilikuwa ikimhusisha issue ya wizi, lakini pia aliweza kuivuka salama na haikuweza kumwathiri kisaikolojia na aliweza kuendelea kufanya muziki vizuri. Umeona. Pia Mbalamwezi tutamkumbuka kwa vitu vingi sana. Umeona, pia tutamkumbuka kwa uwezo wake wa kufanya live music. Umeona, na vitu vingi sana ambavyo tutaweza kumkumbuka navyo Mbalamwezi. Hii ni taarifa kutokea Nyundo TV, nikikuletea ripota wako Romy Hayes kutokea hapa hapa Nyundo TV, au sio? So fanya kitu kimoja, kaa karibu nasi ili mradi uweze kupata zile taarifa na exclusive za kutosha sana kutokea hapa hapa Nyundo TV, au sio? So usisahau kusubscribe hapo chini and then ku turn on notification, ku comment, ku like na ku share. Unaona, ili mradi sisi wenyewe tuweze kupata nguvu ya kuendelea kukuletea vitu vizuri. So kaa karibu nasi uendelee kupata taarifa kama hizi.